Tumie nafasi hii kumshukuru Rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuniamini mimi kuwa waziri wa maji, Mary Prisca Mahundi kuwa naibu waziri wa maji, Injinia Anthony Sanga kuwa katibu mkuu wa Wizara ya Maji na Injinia Nadhifa Sadiki Kamikimba kuwa naibu katibu mkuu wa wizara yetu ya maji. Mheshimiwa mgeni rasmi, ukiaminiwa aminika. Sisi mmetupa imani kubwa sana. Ninachotaka kusema mbele ya mkutano huu, na umfikishie salamu Mheshimiwa Rais, mimi Juma Aweso pamoja na timu yetu ya wizara, wahandisi wote wa maji na wadau wote wa maji, tutafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha Watanzania wanapata huduma ya maji safi, salama na yenye kutosheleza. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi kama Wizara ya Maji hatuwezi kukubali kwamba Wizara ya Maji ni wizara ambayo ni jukumu lake watu kula kula tu fedha. Tumekaa na wataalamu wetu, tumewafunda vilivyo. Ninachotaka kuwaambia wataalamu, naomba mnisikie, naomba mnisikie. Wizara ya Maji haijaajiri vibaka. Wizara ya Maji imeajiri wataalamu wenye weledi wa kuhakikisha wanatumia taaluma zao kuwasaidia Watanzania waweze kupata huduma ya maji safi, salama na yenye kutosheleza. Kwa yoyote ambaye anaona kwamba yupo kwa ajili ya janja janja ya kula fedha za miradi ya maji, nimeshaweka bayana, vipo vya kuchezea. Ukishiba chezea kidevu chako au kitambi, si miradi ya maji. Tutashughulikiana ipasavyo.
Lakini pia katika jukwaa hili nadhani salamu zangu pia nitaongea kama mama, kwa sababu maji yanatugusa sana kina mama. Maji yakiwa kwa ajili ya matumizi ya nyumbani, anayechota maji ni mwanamke. Maji yakiwa kwa ajili ya biashara, anayechota maji ni mwanaume. Kwa hiyo kwa upande pia wa masuala ya usawa wa kijinsia na kuwawezesha wanawake, suala la upatikanaji wa maji safi na salama ni muhimu sana katika maendeleo ya wanawake, wanaume na watoto. Kwa hiyo nishukuru kwa mwaliko huu, lakini la pili niseme kwamba katika muktadha huo suala la upatikanaji wa maji kwangu kama waziri wa nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI nitalipa kipaumbele cha hali ya juu, lakini pia kama mwanamama nitaendelea kulipa kipaumbele cha hali ya juu.
Kujenga mradi usiotoa maji, huo sio utaalamu, na ndio kwa sababu Mheshimiwa Waziri ameeleza kwamba hatakubaliana na mtaalamu ambaye amesababisha kugharimia fedha nyingi na hazina manufaa kwa kutopata maji. Mheshimiwa Waziri, kama ambavyo umeweka dhamira na watendaji wote ndani ya serikali, simamieni upatikanaji wa maji kwa wananchi. Hiyo ndio kauli pekee. Mimi najua maji yanasimamiwa na wizara mama, lakini wanufaika wako TAMISEMI, na hapa mawaziri wote mpo. Tumieni nafasi hii kuweka mpango wa pamoja wa namna ya kupata maji, lakini kusimamia miradi ambayo imepatikana kwa matumizi, lakini pia kuhakikisha kwamba tunazuia uharibifu. Sote pamoja kufanya kazi ya aina moja. Aidha, katika hatua hii serikali imeanzisha wakala wa usambazaji maji na usambazaji wa mazingira, usafi wa mazingira vijijini RUWASA, ili kuhakikisha huduma ya maji vijijini inafika. Na toka tumeunda taasisi hii tumeona mafanikio makubwa. Licha ya kuwa kuna changamoto, lakini nataka niwaahidi serikali tuko pamoja kuhakikisha kwamba changamoto hizi tunazikabili na ikiwezekana tunaweza kufikia hatua ambayo tumeilenga.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika kuzindua ripoti hii, lakini pia tumeona tuwape zawadi kwa kufanya kazi nzuri. Tumeamua kutoa hundi ya shilingi milioni 21 kila mamlaka moja iliyoshinda kwa ajili ya ununuzi wa dira. Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika ushindanishi huu kuna mamlaka tatu ambazo Zimekuwa za mwisho katika kila magrupu matatu niliyoyataja. Na hizi sisi EWURA kushirikiana na Wizara ya Maji tutaendelea kuzifanyia ukaguzi maalum ili tuweze kutoa maelekezo na jinsi gani ya kuweza kuendelea na kujiendeleza katika kufanya shughuli zao.
Baada ya hapo, tutakuomba kwa heshima kubwa ukatusaidia sasa kukabidhi rasmi pikipiki kwa watendaji.